Kinara wa ODM Raila Odinga alikuwa na haya ya kusema: "Natumai mwaka huu tutatembea pamoja kuhakikisha safari tuliyoanza mwaka wa 2019 ya kujenga uwiano inafaulu. Nanuia kutoa mchango wangu wa kutafuta suluhu dhidi ya umaskini, ajira kwa vijana na pia vita dhidi ya ufisadi. Tayari kuna umoja kati ya viongozi kuhakikisha vita dhidi ya ufisadi vinaimarishwa na tumekubaliana kuwa kila mtu abebe msalaba wake." Naye kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi alikuwa na ujumbe huu: "Serikali ina kibarua kuhakikisha uchumi unaimarika. Mwaka uliopita uchumi ulionekana kudorora na Wakenya wengi walipoteza kazi, kampuni nyingi zilisitisha operesheni na pia bei ya chakula, elimu na afya ilipanda juu. BBI ilikuwa wazo nzuri ya kuhakikisha Wakenya wanaweza kwa pamoja kuzungumzia masuala yanayotatiza nchi. Hata hivyo, wanasiasa na ubinafsi wao wameiharibu nia ya BBI." Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka naye alikuwa na ujumbe huu: "Tunaposherekea mwaka huu mpya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ametupangia. Tunataka umoja wa Wakenya na pia tujadiliane na tukubaliane kuhusu kura ya maoni ili tubadilishe nchi yetu." Naye kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta:
Even as we accept that despite our progress, there are still challenges that we must overcome. True as this may be, so too is it true that the remedy cannot be recrimination and confrontation. Kenyans are all too familiar with the result of that way of doing business. It must be clear to all of us that as a country, we cannot preach and sell negativity while at the same time pray to create and hope for opportunity. By us together accepting our challenges, this should rather form the basis not for division, but rather as a clarion call of how we must come together in order to turn our challenge and adversity to opportunity and prosperity.
Chemutai Goin, runinga ya Citizen.